Namna lilivyokaa swali, ipi kauli yenye nguvu? Maana yake kauli si moja, iko zaidi ya moja. Na haya yote yametokea kipindi cha Mtume na hata kipindi cha masahaba. Ilitokea kipindi cha Mtume zikatolewa talaka tatu zote kwa tamko moja. Mtume kakasirika, akasema yulabu bikitabillahi wa ana baina adhhurikum, mnaanza kukichezea kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi bado nipo sijafa. Naanza kuchezea sasa sheria. Unatoaje talaka tatu wakati mmoja? Utaratibu ni moja, atalaku maratan. Utaratibu ni hivyo, talaka ni mara mbili. Wewe umetoa zote tatu mara moja. Alikasirika Mtume. Kwa hiyo utaratibu ukabaki hivyo. Ukitoa talaka tatu kwa tamko moja inakuwa ni moja. Ikaenda hivyo baadaye sasa watu wakawa wanatoa sana talaka tatu kwa tamko moja. Kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu akashauriana na masahaba waliokuwa katika kipindi hicho. Talaka zimekuwa nyingi kwa sura kama hii. Hawa wanaotoa talaka tatu kwa tamko moja, mnaonaje tukiwapitishia utaratibu kwamba ukisema tatu zinakuwa tatu? Faamdainahu, wakalipitisha masahaba kwamba ukisema tatu ni tatu, maana mchezo umekuwa ni mkubwa. Zikapitishwa. Nimesema hivi makusudi tuone kwamba picha zinaanzia wapi. Ziko kauli mbili, tatu ni moja na tatu ni tatu. Hizi kauli zimeanzia wapi? Hata ninapokuja kwenye kauli yenye nguvu ni ipi, tuwe tunajua zimetokea wapi. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume lilimkasirisha yeye, akasema watu wanaanza kuchezea kitabu cha Mwenyezi Mungu na yeye bado yuko hai, hajaondoka. Ukawa utaratibu ni ule ule. Ukisema tatu mara moja ni moja, inaweza kuhesabiwa ni mara, na Qur'ani imesema hivyo, at-talaqu marratani, nakupa talaka tatu. Mara yake ngapi kusema hivyo? Mara ya kwanza hiyo moja. Na kwa faida zaidi, kuna watu wengine akikasirika anatoa zaidi ya tatu. Nimekupa talaka 10, moja baba yako, moja mama yako, na atakaye kuuliza mpe. Hazipo talaka za namna hii? Hivi zinakuwa ngapi hizi? Mtu ndo kakasirika akasema nimekupa talaka 10, kila atakaye kuuliza naye mpe, lakini usizimalize zote, unayobaki nayo moja. Inakuwa ni moja au zinakuwa 10?
Hizo zingine ni hasira.
Hizo zingine ni hasira. Kwa hiyo hata tatu itakuwa ni hasira. Lakini ni jambo la kawaida kabisa kwa ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi. Mazingira yanatofautiana. Unaweza ukakuta sehemu fulani fatwa inayofanyiwa kazi talaka tatu kwa tamko moja ni moja, ukaenda sehemu nyingine talaka tatu kwa tamko moja ni tatu. Yaani usishangae kabisa ukakuta Tanzania hukumu yake tatu ni tatu, Kenya ukakuta tatu ni moja. Ni jambo lipo kabisa. Ni kwamba wameamua kuchagua kauli hii, rai hii kwa mazingira yao. Wameona nini kule mpaka wakasema tatu ziwe tatu na tatu iwe moja. Kama ilikuwa katika kipindi cha Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, aliona sasa umekuwa ni mchezo. Sasa atakayechezea sheria akisema tatu zinakuwa tatu kweli. Maana yake utakuwa umejiadhibu mwenyewe, umepoteza zile fursa zingine mbili. Kwa hiyo mazingira ndio yanaweza kuamua watu wa eneo fulani wakawa na fatwa ipi. Na hii ilipo na watu wanatofautiana sana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hawa wana fatwa hii, hawa wana fatwa hii. Na zote zipo.
Kuna wale ambao wanatoa talaka mara kwa mara, ameoa lakini baadaye anatoa talaka. Sasa kuna wanawake ambao ukiangalia ni kama vile tunaweza kuthubutu kusema, hatuwezi kujua ndani zaidi, lakini ni kama hawana kosa, kwamba haelewi kosa lake nini, anamwambia tu nimefika mahali nimeona niachane na wewe, anaacha, anakuja anachukua mwingine tena, sikutaki, hakuna tatizo lolote. Sasa kwa namna moja ama nyingine, haya yanawaweka hao wanawake katika kama njia panda hivi, kujikuta mbona mimi sina hatia na vitu kama hivi, na leo nafanyiwa vitu kama hivi. Hawa wanawake wanalindwa vipi na sheria ya Uislamu?
Mwanamke ambaye ameachwa bila sababu yoyote,
Anaachwa bila sababu yoyote ile, wala haambiwi kwamba ameambiwa tu basi ishakukinai tayari.
asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mnaweza mkalichukia jambo kumbe ndio lina kheri na nyinyi.
Na mnaweza mkalipenda jambo ambalo halina kheri na nyinyi. Wallahu aalam, kwa sifa uliyotaja kwamba kuna wanaume, yeye ndo kawaida yake hiyo, anatoa talaka kwa kuwa kaoa mwanamke mwingine, yani hana ile shida kwamba hii ya kwanza hii ya mwisho ndo basi tena, sintaoa mwingine, sintaoa mwingine sasa. Na mwingine inawezekana talaka hiyo moja huyu asimrudie tena akatafuta mwingine. Ndio maana nikaanza na aya hii kusema namna ya kumnusuru inawezekana ni kumpa nasaha tu, amshukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana huyo bwana hana kheri tena na yeye, kama hiyo ndio tabia yake. Kwanza na mtu namna hii amelaaniwa, anaingia katika dhawaqina wa dhawaqat, wenye kupenda kubadilisha badilisha sampuli za wanawake. Kuna mtu anaoa wanawake anabadilisha tu sampuli. Safari anataka mrefu, anataka mfupi, anataka mnene, anataka mwembamba, anataka mweupe, anataka rangi hii. Wako watu namna hiyo. Ndio nini? Mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mweupe, mweusi, ndio nini? Wala sio miongozo katika kutafuta mtu wa kuoa au mwanamke kutafuta vigezo kwa yule mtu anataka kumuoa. Vigezo sio hivyo, si rangi, si kabila, si maumbile. Vigezo ni vitu vingine kabisa. Vimepewa kipaumbele dini na tabia, ndio vilivyopewa kipaumbele.
Amelaaniwa huyo.
Kama ndio kawaida yake, ndio mchezo wake, huyo anaingia katika laana. Lakini wako wanawake pia ambao wana sifa hiyo. Ukiuliza utasikia huyu binti huyu au huyu mama, hii ni ndoa yake ya sita sasa. Maana yake anafanya vituko makusudi, hataki kutulia kwenye ndoa, aachwe. Mwenyewe kajiaminisha kwamba ataolewa tena na anaolewa tena kweli. Sijui ana fitna ya kwamba ni mzuri wa sura au ana kipato kwamba atapata tu mtu mwingine. Kwa hiyo wote wamelaaniwa, dhawaqina wa dhawaqat, wenye kupenda kubadilisha badilisha aina za watu. Lakini neno lilotumika ni baya zaidi, hata litoi maana iliyokuwa nzuri, onja onja. Na wengine sio inaitwa je, onjesha onjesha au onjwa onjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na anatuhusia sisi wanaume, istausu nisaa khairan, msiache kuwahusia wanawake juu ya kheri. Fa innahunna khuliqna min ad-dhil, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Sifa ya ubavu, umekaa hivi, haujanyooka, umekaa hivi. Usipounyoosha utaendelea kujikunja. Ukitumia nguvu sana kwenye kuunyoosha utauvunja. Maneno mazito sana. Tunafanana nao katika mambo mengi, lakini kuna sehemu tunatofautiana sana. Mtume anatukumbusha ameumbwa kwa ubavu. Zile nasaha za kheri usiache. Hafanyi kheri, talaka sio dawa, unakuwa hujamsaidia. Hafanyi ibada ukamua, huyu mimi bana naachana naye, huyu hujamsaidia. Msaidie, muhusie kheri mara kwa mara, na sio mara moja tu afu ukasema basi shauri yako bana, kila mmoja na kaburi lake. Usifikie hatua mume ukakata tamaa namna hiyo. Usikate tamaa.